Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema sana na tunamshukuru sana kwa ajili ya malezi ya kiongozi ambaye anatuambia kushindwa ni kufa, na anatuambia kwamba penye nia pana njia, na hataki kumsikia mtu anayesema siwezi. Kwa hiyo ni katika namna ambazo tu tunaendelea kupambana. Hawa ni kanga, ni kweli sio wengi, lakini kwa uchache tu kuweza kuwafuga walau hawa, tunamshukuru Mungu sana. Na hapa tuko mjini, hapa ni Mbeya mjini hapa. Wapo wengi wanapambana wanashindwa, na muda mwingine unakuta wenyewe wako vijijini ila wanashindwa. Sasa hapa sisi tuko mjini na tumeweza kwa uchache huu. Tunamshukuru Mungu sana. Na kidogo ametawanyika, ila nadhani kwa kichache tu hicho kitakuwa umenielewa kidogo. Na hawa ni watoto kabisa. Ni watoto. Elimu zimezidi kuingia na maarifa yamezidi kuingia kwa sasa, kujua akizaliwa kifaranga tumleje ili aweze kuishi kwa namna ya kufugika, kwa sababu hawa ni ndege tu ambao wamezoea kuishi misituni huko. Ila tunamshukuru Mungu sana kwa uchache huu. Karibu sana. Sisi kwetu ibada ni akili kuweza kufanya vitu ambavyo wasingeweza kwa kawaida. Tunamshukuru Mungu sana kwa uchache, lakini tunambariki sana Bwana. Tulikutoka tulivyoanza tungekuwa na wengi, lakini hatukuvunjika moyo. Mayai yanaharibika wakati hatujapata maarifa yoyote. Mayai yanaharibika, vifaranga wanatotolewa wanakufa, lakini kwa sasa yajayo yanafurahisha Bwana. Na bata wametulia hapa. Tulikuwa tunahisi kwamba bata hawashibagi. Kwamba muda wote wanakula hapa, wangekuwa na njaa wangekuwa wananikimbia na nirukia mwilini. Lakini ishara ya kwamba wameshiba, wametulia tu mahali hapo. Mbegu yetu ni nzuri sana, sisifi, lakini ni mbegu nzuri sana. Lakini pia nadhani hata utunzaji unachangia. Wapo wachache kwa sababu tumewapunguza. Tumewapunguza, tumetaka tuanze tena na mbegu chache. Wapo kama 20 hivi. Na tumewapa chakula cha kutaga. Kwa sasa nadhani wameshaanza kutaga. Ndani ya siku chache sasa wametaga mayai mengi, na wakinyonyoa manyoya hivi mara nyingi wanakuwa ndo wanajipanga kutaga. Kwa hiyo kwa chakula na chakula hiki naamini Mungu ni mwema sana sana sana. Lakini pia yote hatumwachii Mungu, hatukufundishwa na Mungu wa mbinguni, ila ni Mungu aliweka maarifa kwa mtu wake, basi yeye anakuwa anatuelimisha na kutuambia tusivunjike moyo, piga tena, kushindwa ni kufa. Basi ndo kama hivi tumeweza kufuga japo kidogo, ila kwa mjini ni kazi ya ibada, naamini tusingeweza. Wenzetu hapa mjini wanalalamika, mara bata nakimbia, mara bata hawali, mara wanakufa. Lakini sisi kikubwa tu ni kuzingatia kanuni na maelekezo. Bata wetu ni wazuri sana kwa kweli. Hata huyu ndugu tuliyemuuzia nadhani ataenjoy sana, atajisikia vizuri sana kwa kuchukua, na amejisikia na amefurahi sana, amejisikia vizuri kuchukua mbegu katika shamba hili. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu kwenye ibada ambazo unaweza zikakupa maarifa ya kuweza kufanikisha mambo madogo madogo kama haya mjini hapa. Hata ni ishara tu ya kujua hata makubwa utaweza kuyafanikisha.